Sheka kwa Yesu namna hiyo. Shida zinatupigia kelele mno tangu Jumatatu, shida we, shida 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 shida. Lakini sasa tumegundua siri, tunatosheka na Yesu. Haleluya. Oh, Baba, kiatu kimeisha, tunatosheka kwa Yesu. Haleluya. Mume wangu chumvi imekwisha, tunatosheka kwa Yesu. Bwana, wameniibia kiwanja changu, tunatosheka kwa Yesu. Tunajua hizo ni shida zinapiga tu kelele, we, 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 we. Dawa yake ni moja, tunatosheka kwa Yesu. Kama tunakufa kwa Yesu na tufe. Haleluya. Hiyo ndio njia na heshima ambayo Mungu amempa Mkristo. Tukifa tufe kwa Bwana, tukiishi basi tumpendeze Bwana, tumuishie Bwana. Hakuna namna nyingine. Kwa hiyo hakuna shida wala matatizo vitaendesha maisha yetu, kwa sababu tunaye Yesu Kristo wa uhakika. Haleluya. Mbona unalialia wewe? Mbona unahuzunika? Mbona una amani? Mbona una furaha? Mbona umechanganyikiwa? Mbona unakaa chini ya mti unakuna kichwa? Mbona hesabu inakugomea? Mbona unatamani kuikimbia nyumba? Yesu Kristo atosha. Bwana asifiwe. Yesu atosha. Wakati mwingine unaziambia shida, Bwana sawa, ni kweli nadaiwa, sawa, lakini Yesu atosha. Sasa Bwana unanijibuje? Ndio nakujibu hivyo, Yesu atosha. Usinichanganye mimi sasa hivi, kwa sababu usipokuwa na Yesu, mwisho wa hilo deni lako au hilo tatizo lako ni kwenda kuokota makopo na kuvaa nguo kichwani. Sasa chagua, ukaokote makopo au Yesu atosha. Bwana asifiwe. Yesu atosha. Na ndio maana tunamkiri Yesu kila wakati, kila dakika tunamkiri Yesu. Jesus is enough for me. Hallelujah. They cannot shake me. Huwezi kunitikisa, huwezi kuniumbisha. Yesu Kristo atosha. Tunamwamini na atatusaidia na atatushindia kwa kulikiri jina lake lenye ushindi. Kwa wakati pale tunaimba, nasikia nimetosheka.